Museveni, kama uko serious kweli unataka Indian Ocean, kuja tukupee, na ukipatikana tena hatutakuwa wa Kenya. Hiyo Indian Ocean yenu unataka, tutakuingiza ndani, tukiona kichwa yako nje tunakata.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, siku mbili zilizopita kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, habari ambazo zimekuwa trending sana hapa nchini Kenya na pia kule nchini Uganda, baada ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kusema ya kwamba kuanzia sasa hivi kuendelea mbele atakuwa anafanya mipango vile ambavyo yeye atanufaika na Indian Ocean, na mpango wake ni kwamba anataka kupitia nchi ya Kenya ili kuhakikisha kwamba nchi yake itakuwa iko na uwezo wa kufikia bahari ya Hindi. Ni jambo ambalo aliweza kulizungumza na kusema kwamba in future huenda kuna vuta ni kuvute ambazo zitashuhudiwa kati ya nchi ya Tanzania, kati ya nchi ya Uganda na nchi ya Kenya, wakivutania vile ambavyo nchi ya Uganda itakuwa inataka kufika kwenye bahari ya Hindi. Watazamaji wangu, Yoweri Kaguta Museveni amekuwa kimya kwa kipindi kirefu kuhusiana na ili swala, lakini sasa imefikia mahali ameona alizungumzie vile ambavyo nchi ya Uganda itaacha kuwa landlocked country, pia ikuwe na uwezo wa kuweza kusafirisha mali zao kupitia Indian Ocean. Na hiyo inamaanisha kwamba endapo anamaanisha vile ambavyo anasema, kuna vita ambazo huenda zikazuka kati ya nchi ya Uganda na nchi ya Kenya, kwa sababu yeye Yoweri Kaguta Museveni ni kama yuko tayari kwa vita ili kuhakikisha kwamba nchi yake inanufaika na ile bahari ya Hindi ama Indian Ocean. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu ni kwamba mbona Yoweri Kaguta Museveni akaamua njia ambayo ataitumia kufikia Indian Ocean ni nchi ya Kenya. Kuna nchi zingine ambazo ziko karibu na yeye kama vile Tanzania, lakini mbona hakuzungumzia kuhusiana na Tanzania ambayo pia iko kwenye huo huo ufuo wa bahari ya Hindi? Mbona akaamua hapa nchini Kenya? Na mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi kuhusiana na mpango wa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, kutaka kufika kwenye bahari ya Hindi kupitia hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Uganda, ambapo Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, ako na mpango wa kutaka kuifikia bahari ya Hindi kupitia kwenye ardhi ya Kenya. Lakini watazamaji wangu, baada ya hayo matamshi ya Yoweri Kaguta Museveni kusema ya kwamba ako na mpango wa kutaka kufikia bahari ya Hindi kupitia hapa nchini Kenya, nao wananchi wamekuja kujitokeza na kusema kwamba hawawezi wakakubali na wako tayari kukabiliana na Yoweri Kaguta Museveni. Ingawaje serikali ya nchi ya Kenya, watazamaji wangu, haijaweza kuzungumzia lolote kuhusiana na mpango wa Yoweri Kaguta Museveni kutaka kuelekea kwenye bahari ya Hindi kupitia hapa nchini Kenya. Bado serikali hatujui ni kwa nini haijaweza kumjibu ama kuzungumzia kuhusiana na hayo matamshi ambayo yalitolewa na Yoweri Kaguta Museveni, mpaka akasema ya kwamba huenda kuna vita ambazo zikakuja kuzuka huko in future kati ya nchi ya Uganda na nchi ya Kenya, wakipigania vile ambavyo nchi ya Uganda itaruhusiwa kufika kwenye bahari ya Hindi kupitia kwenye ardhi ya hapa nchini Kenya. Na wajenzi na Wakenya kwa ujumla wamekuwa na maoni tofauti baada ya hayo matamshi ya Yoweri Kaguta Museveni kutaka kuelekea kwenye bahari ya Hindi kupitia kwenye ardhi ya Kenya. Wanamuonya Yoweri Kaguta Museveni na kumwambia kwamba wao hawawezi wakakubali na wako tayari kwa lolote lile kupigania nchi yao isije ikaingiliwa na hizi tabia za kidikteta kutoka nchi jirani ya Uganda ambayo inaongozwa na Yoweri Kaguta Museveni. Kuna ujumbe watazamaji wangu kutoka kwa vijana wa Gen Z ambao wanamuonya Yoweri Kaguta Museveni pamoja na kijana wake ambaye ndio mkuu wa majeshi ambao wako na huo mpango wa kutaka kunyakua bahari ya Hindi ambayo iko kwenye ufuo wa hapa nchini Kenya. Kabla ya kuwekea ujumbe wa watazamaji wangu, ningependa kuwaomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Why don't you see how to unite? Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea.
The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea for economic purposes, but also for defense purposes. You are stuck. How do I export my products? That's why we have got endless discussion with Kenya, and then this one. This one stops, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars.
Nimesikia Museveni anataka Indian Ocean. Na sisi kama Wakenya hatunanga shida. Na sisi si wachoyo, Mr. Speaker. So nataka kuambia Museveni, kama uko serious kweli unataka Indian Ocean, kuja tukupee. Na ukipatikana tena hatutakuwa Wakenya. Hiyo Indian Ocean yenu unataka, tutakuingiza ndani, tukiona kichwa chako nje tunakata. Umesumbua watu sana. Huyu mzee amesumbua watu sana. Eti Museveni anataka kudictate watu wa Kenya. Anataka kucontrol watu wa Kenya kama nani? Kama Uganda ndiye ameweka watu na njaa. Ameweka watu wanaumia. Dana anataka kukuja tena Kenya achukue Indian Ocean. Tutakuingiza kwa hiyo Indian Ocean. Tutakuingiza, hata miaka yako ishafika, unafaa kuenda mbinguni. Watu kama hao wanafaa waende mbinguni. Mnasumbua. Na watu wabaya wakufangi, wazuri ndio wanakufanga. Huyu Museveni amekula miaka. Shetani akikuja, shetani anarudi tu. Shetani anakuja, Museveni akitoa macho, inasua hadi shetani. So tunataka kukwambia Museveni, your days are numbered. Sijui hata Christmas utaona. Juu watu wenye wameenda juu wanakuhitaji, au ni marika yako, unafaa kukaa nao huko juu. Unasumbua watu. Bobi Wine hapa ni unamsumbua Bobi Wine. So mimi nataka kukuambia ya kwamba don't dare with Kenyans, don't play with Kenyans, don't dare us. We are warning you, don't dare us. Kama una dictate watu wa Tanzania, dictate watu wa Tanzania.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka hapa nchini Kenya wakizungumzia kuhusiana na huo mpango ama matamshi ambayo yalizungumzwa na Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, akiwa na nia ya kutaka kuelekea kule kwenye bahari ya Hindi kupitia kwenye ardhi ya Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba endapo hiyo mipango yake itatimia, kuna baadhi ya sehemu ya Kenya ama ardhi ya Kenya ambayo sasa itakuwa inamilikiwa na nchi ya Uganda, lakini bado sasa hivi hajaweza kufanya any step ama hajaanza juhudi zozote za kuonyeshana kwamba yuko tayari kunyakua ile bahari ya Hindi ama kutaka kunufaika na ile bahari ya Hindi kupitia kwenye ardhi ya hapa nchini Kenya. Ni hayo tu kwa sasa watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu kuhusiana, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hayo matamshi ya rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kutaka kunyakua ile bahari ya Hindi ambayo iko kwenye ufuoni hapa nchini Kenya kupitia kwenye ardhi ya Kenya. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, haya maneno ya Yoweri Kaguta Museveni ni maneno ya kupuuziliwa mbali kweli, kama vile ambavyo nchi ya Kenya imebaki kimya licha na Yoweri Kaguta Museveni kusema ya kwamba huenda wakatumbukia kwenye vita huko baadaye endapo hatopewa nafasi ya kunufaika na ile Indian Ocean? Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu kuhusiana na haya matamshi ya Yoweri Kaguta Museveni, na unaona madhara yake itakuwa ni gani endapo kutaanza vita kati ya nchi ya Uganda na nchi ya Kenya waking'ang'ania bahari ya Hindi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.